Naitwa Anthony Kafwenji, nafanya kazi katika hospitali ya Rufaa Nkinga. Hospitali ya Rufaa Nkinga inatoa huduma mbalimbali ikiwemo na huduma ya chanjo kwa watoto. Pia kulingana na tamko la serikali kwamba kila kituo ambacho kinatoa huduma za afya watoe huduma za afya bure kwa watoto wote ili kupata chanjo. Na ikiwa tuko kwenye wiki ya chanjo ulimwenguni ambayo leo tarehe 24 ambapo mpaka tarehe 20 mpaka tarehe 30, nasi kama Nkinga, kama hospitali ya Rufaa Nkinga tunaunga mkono juhudi za serikali, na sisi tumetoa huduma hiyo kwa kuwahudumia wateja wetu hapa kliniki. Tumetoa elimu, tumewahudumia na tumefanya vitu vingi kulingana, tumewapa elimu juu ya chanjo, umuhimu wa chanjo, magonjwa yanayozuilika kwa chanjo na namna ya kujikinga kwa changamoto mtoto kama anapata chanjo atapata shida juu ya chanjo. Pia hospitali ya Nkinga inatoa huduma ya chanjo baadhi ya vituo kwa kwenda kuwatembelea vituo ambavyo havina uwezo kujiendesha wenyewe kama vyenyewe. Kwa hiyo hospitali ya Nkinga inaenda kule, inafanya huduma za outreach, inahudumia wateja, huduma ambayo inakuwa ni bure. Tuna vituo 8 ikiwa Mwazizi, Ipumbulia, Swaya, ni vituo ambavyo viko mbali na eneo la huduma. Kwa hiyo tunawapelekea huduma kule wanakopatikana. Wito wangu kwa jamii kwamba waone umuhimu huduma ambazo tolewa na Nkinga na kuona umuhimu wa huduma za chanjo na umuhimu wa chanjo ili kujikinga dhidi ya magonjwa. Kuna baadhi ya magonjwa ambayo mtoto asiyopata chanjo kama magonjwa ya kifua kikuu, kifaduro, pepo punda, ni magonjwa ambayo yanaweza kuzuilika kwa kupata chanjo. Kwa hiyo ni chanjo ina umuhimu kwa watoto ili wasipate magonjwa hayo.